Tuliopo mbele yenu ni mawakili wa kujitegemea. Naitwa Juma Nasoro na kulia kwangu anaitwa wakili Aloisi Komba, na pale ni wakili Dennis Tumaini, na kushoto kwangu hapa wakili Jeremia Mtobesya, lakini pia yuko mwenzetu ambaye hajafika hapa, wakili Deusdedit Luteja. Sisi mawakili watano kwa pamoja tuliona baada ya kufuatilia mchakato wa uchaguzi wa TFF, tuliona kuna kasoro nyingi na kuna mambo mengi ambayo tusipoyashughulikia mapema tunaweza kupata uchaguzi usiokuwa sahihi, lakini vile vile tutapata viongozi ambao wametokana na taratibu ambazo sio sahihi vile vile. Sasa tuliamua kuchukua barua, kuandika barua ya kuipeleka BMT. Sisi kama mawakili watano, barua tuliipeleka tarehe 2 Julai ya mwaka huu 2025. Katika barua yetu tumeeleza mambo mengi mle ndani, lakini kikubwa tulichoitaka BMT ifanye, iingilie kati na kuhakikisha sheria zinatekelezwa kama ambavyo imepaswa kuwa. Kama mnavyofahamu, BMT ndiyo chombo cha kisheria kilichopewa na mamlaka na sheria ya Bunge kuwa msimamizi au controller au regulator wa masuala yote ya michezo, sio tu mpira wa miguu, lakini masuala yote ya michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa BMT kama chombo cha kisheria ambacho kimekasimiwa na sheria kusimamia michezo, hakiwezi kukaa pembeni kikitazama tu kanuni na sheria zikibagazwa bila yeye kama msimamizi au regulator kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo tuliandika barua ile ambayo mmeiona wengi kwenye mitandao, tukiitaka BMT ijitokeze na ichukue hatua. Katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu wa TFF, malalamiko makubwa yamejitokeza baada ya mgombea mmojawapo kujitwalia kwa hila endorsement. Kama mnavyofahamu, kanuni za uchaguzi zinataka mgombea wa urais wa TFF ni lazima apate endorsement zisizopungua 5, na kwa mujibu wa katiba ya TFF wanaopaswa kutoa endorsement ni vyama wanachama wa TFF. Sasa vyama wanachama wa TFF ni 47. Sasa huyo mgombea mmoja amechukua endorsement 46 isipokuwa moja, na ambayo kwa sasa imebainika endorsement hiyo ambayo haikuchukuliwa ni endorsement kutoka kwenye klabu ya Yanga. Sasa sisi tunaona hii ilikuwa ni hila na ilifanywa hivyo kwa makusudi ili kuzuia mchakato huu usiende katika utaratibu wa kidemokrasia wa kila mtu ambaye ana sifa kuweza kuingia katika mchakato wa uchaguzi.